Hi baby girl.
Hi, poa.
Mambo. Unaitwa nani?
Naitwa Ciara.
Ciara. Ndio jina ambao maarufu au ndo ulipewa na wazazi wako? Maana
Ni jina ambalo ni maarufu kwangu na watu wengi wanalijua wananitambua kwa jina hilo. Na ni jina ambalo nimezoea kuitwa nyumbani. Yeah.
ndo hilo hilo. Yaani sio nickname.
Ni kama nickname, kuna official kabisa hilo. Lipo official. Lakini silitumiagi, sipendagi kulitumia. Natumika sana kwenye mambo ya passport, unajua, vitambulisho sana.
Oh, mara nyingi unapenda kuvaa husika gani kwenye uigizaji?
Napenda tu kuwa husika wa mwanamke anayejielewa, smart, ya niwe smart, hivyo hivyo ya.
Uwe tu smart basi.
Yani napenda uhusika huo, yani uhusika ambao wa level fulani hivi ya juu. Yani muonekano, yani niwe na level fulani ya juu, yani niko kwenye level fulani ya juu. Ya niwe smart, kama bosi, ni act kama bosi.
Sio zile za kiuswazi, umaskini umaskini, utapeli.
Maskini naweza nika act, lakini uswazi nafikiri kama kwenye uswazi hapo siwezi, nafikiri siwezi. Sijawahi kujaribu. Siwezi uswahili siwezi.
Sawa. Nini siri ya urembo wako? Sababu Hamisa Mobetto alituambia, oh, wali maharage, watu wakasema haiwezekani jamani. Ndio ile tunauliza mbona una grow? Hamna, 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 hamna. Wewe siri yako ya urembo ni ipi?
Kujipenda, kumtumikia Mungu sana.
Kwa sababu kila tumtumikie Mungu.
Amna, siwezi kumuongelea mtu mwingine, unajua siwezi kuongelea kwa sababu sikujui, ila mimi siri ya urembo wangu kwa kweli ni kumtumikia Mungu.
Kwa dada yetu uko ndani ya Yesu.
Ya, niko ndani ya Yesu.
Umeokoka?
Ya, nimeokoka.
Umeokoka lini?
Muda kiasi, ya, nimeokoka muda.
Vitu gani ambavyo mara nyingi sana huwa unaviangalia kwenye maisha yako nje ya wokovu na sasa hivi ndani ya wokovu?
Vitu, hebu unaweza kurudia kidogo?
Okay, sawa. Yaani, can I say that kitu gani ambacho kimebadilika baada ya kuokoka?
Vitu vingi sana. Na ni kama naona nuru. Ya, naona nuru. Baada ya kuokoka vitu vingi vimefunguka. Yani najisikia amani ndani ya moyo wangu. Ya, na furaha. Ya.
Hongera sana mama mchungaji. Sawa, tukitoka hapo kidogo kwenye mambo ya church, turudi hapa kwenye mahusiano, kwenye mambo ya love bite. Uko kwenye mahusiano kwanza?
Ya, niko.
Mbona umeweza kuguna kwanza? Mahusiano yapo au ndo ile sio kwa sana?
Na mahusiano yapo. Niko kwenye mahusiano.
Yana muda gani?
Kama mwaka hivi.
Ni mwaka.
Kama mwaka hivi kweli, ya, mwaka.
Yaani ndo hayo hayo yalokuwepo ndo yani ya mwaka huu au yalishege?
Mwaka huu ndio umeanza.
Ah, kwa tuseme ni ya mwaka jana na mengine nyuma huko.
Nyuma, sina kumbukumbu kama nyuma nilikuwa na mahusiano.
Ya ex anajisikia vibaya huko.
Sina kumbukumbu, sina hiyo kumbukumbu kwa kweli.
Kwa sasa hivi uko kwenye mahusiano ni zaidi ya mwaka. Na ni mama pia nimeambiwa.
Ni mama.
Hongera sana.
Asante.
Kwa siku unapokea DM ngapi kwenye Instagram yako?
Yani toka nimeokoka. Toka nimeokoka. Si kama nimekuwa hata mitandao pia kijamii nimeipunguza kiasi. Kwa hiyo DM zipo, siwezi kukataa zipo, lakini mimi ni mtu ambaye napenda kupuuzia.
Unazi crush kwa pembeni.
Yani naangalia tu, naangalia kama sio za kazi, naachana nazo. Sijui mtu mambo, sasa mambo ya nini? We sema direct unataka nini?
Mambo ya mtumishi ya nini tena?
Hivyo so mambo hai, sijui hai, sasa kama vitu kama hivyo utajibu ngapi?
Kweli. Kwa hiyo huwa unazingatia hivyo vigezo kama mtu anataka nini kwenye DM yako.
Niambie mambo ama hai, nahitaji hichi na hichi na hichi, mimi najibu.
Lakini ukiniambia tu hi, mambo, hey, yo, sijibu.
Wasanii gani ambao wanakutumia sana DM kwenye Instagram yako?
Wasanii mara nyingi pia kuna waigizaji watataka kufanya nao kazi, wanamuziki. Yeah.
Akina nani hao? Na wanakuwa wanataka nini?
Si ndo kama hivyo, wengine watahitaji ufanye nao kazi ya kwenye movie, watahitaji ufanye nao kazi kwenye mziki pia maybe kazi sasa, lakini ndio hivyo, wengine unaweza nisiwajibu, maana mtu umenitumia tu hi kama hivyo sasa, hi nini sasa, hi tuanze kuchati mpaka kwanza mimi sio mpenzi wa kuchati.
Napenda sana kuongea.
Yeah, napenda kuongea.
Okay. Sawa, kwa hiyo katika A-list ya hao wasanii umegoma kututajia.
Yeah.
Wanafamilia na wameoa.
Ni watu of course. Unajua sasa hivi sijui kama kuna mtu ambaye yuko single kabisa hivi. Sijui. Yeah. Wapo, wapo.
Na mara nyingi waga unawapa jibu gani kwamba nimeolewa au niko na mahusiano?
Hapo na kwa mfano yani wamenitongoza. Naambia niko kwenye mahusiano. Yeah.
Kitu gani ambacho kinaweza kikafanya ukacheat kwenye mahusiano ambayo uko nayo tena zaidi ya mwaka?
Kitu ambacho kitanifanya mimi nikacheat. Mwanaume wangu asipokuwa, yani nisipomwamini.
Ikitokea tu umwamini, ni baada ya kucheat au?
Lakini nikicheat ina maana hapo nina move, yani hapo ndo naondoka.
Yaani wewe ukishamcheat ndo unamwacha huyo. Na yeye labda sababu ambayo itakufanya uondoke umcheat, yani unaona kabisa hichi ni kigezo, mimi siwezi kukaa kwenye haya mahusiano.
Mwanaume muongo
Wewe ni mwanaume mwongo.
kabisa. Uongo na mimi yani siwezi kukaa mwanaume ananidanganya.
Vitu viwili tofauti.
Siwezi. Labda naweza nikakusamehe mara ya kwanza, pili, ya tatu, eti ya nne bado tu nakusamehe. Naona wewe umeamua kuwa hivyo.
Ushawahi kudanganywa nini kwenye mapenzi?
Mtu nishakudanganya, mtu ananiambia ana mtu, kumbe ana mtu. Yeah. Huo ni uongo moja wapo. Hata ukiniahidi kwamba hata kama umeniambia unaniletea pipi, alafu usiniletee.
Kumbe unakuwa ndivyo sivyo.
Yaani kwa kweli mimi nakasirika, ni sipendi. Sipendi kabisa. Naona kama vile mtu amenichukulia poa.
Ya kawaida.
Ama ameniona kama mjinga. Ama kama anichukulia kama mtoto mdogo ambaye sijielewi. Kwa nini unidanganye?
Ndio hapo sasa.
Au inabidi unitaarifu, nilikuwa nimepanga nikuletee pipi kama nilivyokuambia, lakini kuna hichi na hichi kimetokea. Yaani tena hata kabla hujafika. Tu au unaniambia kesho nakuja kukuchukua twende sehemu fulani, afu kesho nafika eti mtu unakaa kimya tu.
Hujui kuchukuliwa.
Unashangaa tu kimya, kimya tu, siku inaisha. Mtu anakutafuta jioni.
Unaona mambo ndivyo sivyo.
So yani sipendi kwa kweli, sipendi hicho kitu. Kinanikera. Huo ni uongo.
Haya, kwa mwezi unatumia shilingi ngapi? Matumizi yako yani ya kujipamba, kujiremba.
Oh, matumizi binafsi. Naweza kumaliza hata milioni 3.
Milioni 3 kwa mwezi. Unakuwa unanunua nini?
Vitu vidogo vidogo, maybe nimeingia supermarket hivyo, nimeona vitu kitu, viatu, vinguo, vya ice cream, vitu vya kula kula, hivyo.
Hiyo ni ya kwako nje na mtoto.
Hiyo ni ya kwangu nje na mtoto.
Na ukinunua huwa unapiga mahesabu.
Mimi nimeanza kwenda kama kwenye huu mwaka toka mwezi wa kwanza nimeanza kujiwekea kwenda kwenye na mahesabu na budget. Kwa hiyo nimegundua natumia zaidi ya milioni 3 kwa mwezi.
Kwa mwezi ambao tukipiga kwa miezi mitatu labda hapo ni milioni 9, si ndio?
Lakini sasa inaweza kutokea labda mwezi mwingine hivyo ikapungua kiasi au ikazidi tena. Yeah. Nitegemea, ila nisipotoka, yani ukiwa unatoka nje mara kwa mara unakuta bajeti zinaongezeka. So unajua si wanawake tena.
Heka heka.
Tuna heka heka.
Usione hereni imepita umechukua.
Ushaidaka. Kwa hiyo kwenye milioni 3 hapo, kazi yako ambayo unafanya kwa mwezi inakuingiza shilingi ngapi? Tujue inalipa.
Kazi naifanya kwa mwezi. Inani siwezi kusema kwa mwezi napata shilingi ngapi.
Kwa kukadiria basi. Kwa kukadiria.
Kadiria.
Au una kazi ngapi?
Sema.
Una kazi ngapi?
Na kazi ya natengeneza product za ngozi ya wanawake, za mafuta ya kujipaka na sabuni, vitu vya urembo vya ngozi. Ni mwigizaji.
Tunakuelekea.
Nafanya forex. Yeah.
Hivyo tu vitatu. Kwa hiyo kwenye biashara moja ina maana unatoa milioni 3 kwa mwezi.
Siwezi kusema kwenye biashara moja kwa sababu mimi nina kadi ya benki ya saving na credit. Kwa hiyo hapa mimi siwezi kusema eti kwa mwezi mmoja natoa sehemu fulani kwenye biashara hii, hapana. Kwa hiyo nina kadi ambayo ni ya kutumia tu pesa za matumizi. Kwa hiyo nakuwa natoa nikifika tu nime supermarket nimenunua vitu nalipa. Kwa hiyo siwezi kusema ni biashara gani natoa, hapana. Ila naziweka zote sehemu moja.
Kwa hiyo shemeji hapo ana mchango gani katika hizo milioni 3 ukiondoa biashara zako? Labda ni milioni 5 unatumia, akiongezea na shemeji.
Hizo unajua hizo zipo. Hata kama naongeza bado ni za kwangu.
Ndio tuambie anaongeza shilingi ngapi?
Ah, jamani. Sasa hiyo, yani hiyo huwezi kusema kwa sababu yani haitabiriki. Leo umekuwa na shida ya hata 500,000 umemwambia hivyo, kesho kutwa labda una shida ya 100,000, una shida 50,000, yani hauwezi kusema eti ananipa kiasi fulani.
Kwa hiyo pesa yako kubwa kabisa kupewa ni shilingi ngapi kwa kutoka kwa as baby? Tujue.
Hapana, nyingi sana.
Kama shilingi ngapi?
Hapana, siwezi sema.
Ushakutana na mwanaume mbairi?
Yeah.
Ilikuwaje?
Hatuwezi tukadumu.
Kwa nini?
Sasa mimi sio mbaili. Afu nikutane na mwanaume mbaili. Sasa
Na matumizi yako kwa mwezi milioni 3.
matumizi yangu mimi makubwa, nikitoka hivi nimenunua, yani siwezi kurudi nyumbani mikono mitupu.
Lazima urudi na chochote kitu.
Lazima niko hivyo. Yaani eti nimetoka nyumbani nimeenda labda kwenye shughuli zangu nimerudi tu nyumbani eti mweupe. Ah, huo ni uongo. Kwa na matumizi, yani mimi na matumizi makubwa sana. Afu sasa nikutane na mtu mbaili. Tunakuwa tunaendesha nini sasa kwenye mahusiano? Hey, sasa mimi hapana.
Wanaume wabairi ni kama hawana mchango wote kwenye jamii.
Kabisa. Sasa kwani wewe mbaili? Yaani hiyo nguvu ya kuwa mbaili kwa mwanamke wako unaitoa wapi? Yaani mimi nipendeze afu uwe mbaili. Hapana. Haiwezekani.
Sawa, kitu gani ambacho ushawahi kukifanya kwenye mahusiano ukajutia ukasema sije kurudia tena mapenzi?
Yaani kasema sirudi mapenzi. Kumwamini mtu alafu akakusaliti.
Ushawahi kusalitiwa? Ukajiuliza kwa nini amenisaliti?
Yeah, nilisha kujiuliza.
Ukapata majibu gani?
Ni nafikiri ilikuwa ni rafiki yangu.
Alitoka na mtu wako.
Yeah, alikuwa anajitongozesha kwa mtu wangu. Yeah.
Kwa hiyo ushosti upo mpaka leo?
Amna. Mimi
Na imesha juu kwa juu yani hiyo.
nakukata. Yaani ukinisnitch hata kidogo, nakusamea alafu nakuondoa kwenye maisha yangu.
Stories zinakuwa sio kama zamani.
Siwezi nikakuamini kama zamani.
Ila kwa view status.
Nakumbuka huyo mtu mpaka sasa hivi namuona ana view status zangu, ananiangalia kwenye mitandao ya kijamii huko huko wapi, anatuma DM, hi Ciara, simjibu kwa sababu anataka akumbuke kitu gani alinifanyiaga. Kwa siwezi kumkaribisha kwenye maisha yangu.
Basi mimi naomba tumalize na hili hapa. Kwa sababu gani ambayo ilikufanya ukaokoka?
Sababu
Ilikufanya ukaokoka.
nafikiri sababu imenifanya nikaokoka ile kuhimizwa.
Kuumizwa kivipi?
Kuhimizwa na dada yangu. Hiyo ndo, yani hiyo ndo njia ambayo ilinifanya mimi nikaokoka.
Aliona kitu gani kwako?
Alitaka niwe karibu na Mungu. Yaani ananihimiza kila siku. Yaani hata nisipoenda kanisani lazima nipigie. Yaani Jumapili lazima nipigie simu.
Kanisani.
Ni siku leo lazima nikuone kanisani. Yaani usimpe sababu yoyote. Kwa nimejikuta na mimi nikapenda. Kwa hadi nikaokoka.
Wanasema huku kwenye makanisa kuna watumishi ambao wanakula kondoo. Kwa upande wako ishawahi kutokea?
Kwamba yani sasa sijakuelewa. Yaani mchungaji anakula kondoo ina maana amenikula au amefanyaje?
Anakula watu wake.
Watu wake. Yaani mimi kunitokea mimi ama kuona.
Kutokea au anakwambia nimeonyeshwa nini?
Haija kunitokea.
Atuambie ukweli. Au kaagi siti za mbele.
Hamna, haija kunitokea. Napenda kukaa siti za mbele lakini hamna.
Unajua kutolea mfano na mchungaji bwana. Hivi na hivi.
Hapana, mchungaji hajawahi kunitolea mfano. Ya, wananihimiza sana kuomba.
Mchungaji gani ambao unamkubali?
Anaitwa
Mwamposa.
hapana.
Mwamposa.
Hapana, mimi namkubali mchungaji wangu.
Mchungaji wako anaitwa nani?
Pastor Shukuru.
Pastor Shukuru. Ni mwanamke?
Mwanaume.
Ni mwanaume.
Yeah, ni mwanaume.
Kwa vikundi vya maombi vingi sana.
Hapana, tuna vikundi. Vikundi labda vya kina mama. Unajua mimi mdada naenda kanisani naomba, sina vikundi. Hakuna vikundi, ni kwenda kanisani kuomba, kama ukiamua ukeshe, yani wewe.
Wewe unakesha?
Yeah, tunakesha. Tunakesha. Hata Ijumaa tunamkesha. Hapo Miriam Mtawa. Kuna mpango wa kwenda kukesha mpaka asubuhi.
Haya, sawa, zungumza na mashabiki zako.
Nawapenda sana na naomba muendelee kunifuatilia. Yeah, vitu vingi sana vinakuja. Vizuri sana.
Nikushukuru sana kwa time yako.
Asante.
Mchungaji.